SalamaJabir aka SJ kwenye Instagram of course ndo jina ambalo analitumia. Ni mmoja kati ya watangazaji wa kike wa muda mrefu sana sasa hivi kwenye radio pamoja na TV, mmoja kati ya watangazaji ambao wamekuwa na mchango mkubwa sana kwenye industry ya utangazaji, lakini pia wamekuwa na mchango mkubwa sana kwenye mabadiliko ya ama mapinduzi ya game ya Bongo Flava, sawa, kuanzia kwenye audio mpaka kwenye video, kwa sababu amefanya kazi kwenye radio na amefanya kazi kwenye TV kwa muda mrefu sana. Sawa. Sasa SalamaJabir kipindi cha katikati hapa of course amekuwa akifanya kazi mwenyewe na amekuwa akifanya kazi kwa ukaribu sana na kampuni yake mwenyewe ya Mkasi Production, na moja kati ya vipindi vikubwa ambavyo alishapata nafasi ya kuvifanya baada ya kuanza kufanya kazi mwenyewe ni pamoja na kipindi cha Mkasi ambacho ni moja kati ya vipindi ambavyo watu wengi sana wanavimisi mpaka hii leo. Kipindi kingine ambacho alishapata nafasi ya kukifanya ni kipindi cha Ngazi kwa Ngazi ambacho pia kilipata nafasi ya kufanya vizuri, lakini sio kama jinsi ambavyo Mkasi ilipata nafasi ya kufanya vizuri. Lakini sasa hivi amekuwa na kipindi cha TV cha michezo kwenye TV of course kinaitwa Shabiki on Saturday na kimekuwa kikiruka kila Jumamosi kupitia EATV. Of course Salama amefanya kazi EATV na EA Radio kwa muda mrefu, kwa hiyo mara nyingi amekuwa akitumia EATV pamoja na EA Radio hata kwa kazi zake zingine za nje ya ajira yake ya kawaida. Tangu mwaka umeanza, SalamaJabir amekuwa akipromote ama akitangaza show yake mpya ambayo siku zote of course amekuwa akifanya hivi, ambayo kwenye promotion ama kwenye zile teaser na nini, si kitu ambacho amekuwa akikiweka wazi sana kuweza kujua ni kipindi kitakuwa ni kipindi cha namna gani ama kitakuwa ni kipindi hasa ambacho kitakuwa kinahusu nini. Tuliona hivi katika Mkasi, lakini pia tulipata nafasi pia kuona hivi hivi kwenye kipindi kama cha Ngazi kwa Ngazi. Hatukupata nafasi ya kujua ni kipindi kitakachokuwaje ama ni kipindi ambacho kitakuwa kina content gani hasa, na ndivyo pia ambavyo amefanya sasa hivi kwenye kipindi hiki kinaitwa Salama. Sasa hicho ambacho umetoka kukitazama hapo ni kama promotiza hivi ambayo ameshare kwenye Instagram account yake tangu jana, na ni promotiza ambayo naona namna ambavyo inatembea kama jinsi ambavyo nimekuambia siku zote amekuwa akitumia ubunifu kuweka katika mabano kile ambacho anatarajia kukifanya ama kile ambacho kinatarajia kuonekana I mean kwenye TV, si ndio? Sasa lakini hiyo promotiza ukijaribu kutazama vizuri mwishoni utagundua kwamba ina some details kwamba kipindi kitakuwa ni EATV kama kawaida. Of course amerudi tena kuendelea kuitumia EATV, lakini pia siku za kipindi itakuwa ni kila Alhamis na muda itakuwa ni kuanzia saa 3 kamili za usiku mpaka saa 4 kamili za usiku, si ndio? Lakini pia kipindi hiki rasmi kitaanza tarehe 28 mwezi huu, maanake ni kwamba ni Alhamis ya wiki ijayo. Kwa hiyo tutarajie vitu, nadhani vitu vingi ama vitu vizuri sana kutoka kwa Salama, kwa sababu yeye pamoja na timu yake wamekuwa wakifanya kazi nzuri sana. Kama jinsi ambavyo nimezungumza pale mwanzoni, tumeona ubunifu wake kwenye vipindi kama Mkasi, vipindi kama Ngazi kwa Ngazi pamoja na vipindi vingine. Sasa hivi anafanya kipindi cha Shabiki on Saturday, of course ni kipindi cha michezo, na lately pia Salama amekuwa akijiengage sana katika vipindi vya michezo na amekuwa akipata deals nyingi sana pia za kutangaza ama kuchambua mechi labda pengine za soka ligi kuu nchini Uingereza kupitia SuperSport pamoja na issue kama hizo. Sawa. Tumpe nafasi tena Salama, tumkaribishe tena kwenye tasnia ya utangazaji, tumkaribishe tena kwenye TV. This time around hatujui nini atafanya, lakini tumkaribishe na tunaamini kwamba tutaenjoy kwa sababu amekuwa akifanya kazi nzuri na of course amekuwa akifanya kazi yenye ubunifu sana. Una maoni gani kuhusiana na hii story mtazamaji? Acha maoni yako hapa kwenye sehemu ya comment. Kama bado hujasubscribe, hakikisha una subscribe na kubonyeza alama kengele kwa sababu hiyo ni bell notification, lakini pia make sure una like pamoja na kushare story hii na ndugu jamaa na marafiki.